La spoti na Lulu FM, mabao na ushindi.
Turning inside, is he going to let Blyson? He scored! Good work!
Ni wakati wa kupata tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Hujambo na karibu kwenye Tama la Sport. Ni tekiungo wakati Elvis Baya. Na juhudi za klabu ya Manchester United kurejea katika mtindo wao wa ushindi ziliambulia patupu usiku wa kuamkia leo kufuatia kushindwa kwenye ligi ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Istanbul. Mechi hiyo ilimshuhudia nyota wa zamani wa klabu ya Chelsea Demba Ba akifunga goli la ufundi lililowasaidia miamba wa Uturuki kusajili ushindi kwenye mitanange hiyo. Winga wa Bosnia alibadilisha matokeo kuwa magoli 2-0 katika dakika 40 huku akivurumisha kombora kali baada ya kuwasiliana vyema na Demba Ba. Anthony Martial alitingisha wavu kabla ya muda wa mapumziko huku Mfaransa huyo akimalizia kwa weledi krosi safi iliyopigwa na Luke Shaw. Aidha, mikwaju ya penalti iliyotinga kimiani ya Timo Werner kunako dakika ya 10 na dakika 41 pamoja na goli la Tammy Abraham kunako dakika 50 yalitosha kuipa Chelsea ushindi nyumbani wa magoli 3-0 dhidi ya Rennes, ambao walishuhudia mchezaji wao Dalbert Henrique kuonyeshwa kadi nyekundu kunako dakika 40 ya mchezo huo. Mechi nyingine zilizochezwa usiku wa kuamkia leo ni kwamba Zenit walikubali sare ya goli 1-1 dhidi ya Lazio, nao Barcelona wakiandikisha ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Dynamo Kiev. Ferencvaros wao wakiwa katika dimba la nyumbani walitandikwa magoli 4-1 dhidi ya Juventus, huku Club Brugge wakipigwa magoli 3-0 dhidi ya Borussia Dortmund. Licha mchezaji wa Sevilla Jesus Navas kuonyeshwa kadi kunako dakika za lala salama za kipindi cha kwanza na kubaki 10 kiwanjani, waliandikisha ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Krasnodar. RB Leipzig wenyewe wakiwa wenyeji wa PSG waliandikisha ushindi wa magoli 2-1, huku wachezaji wawili wa Paris Saint-Germain Idrissa Gueye pamoja na Presnel Kimpembe wakionyeshwa kadi nyekundu kwenye kipindi cha pili. Na nikitamatisha ni kwamba kujumuishwa kwa Faith Kipyegon, Helen Obiri na Peris Jepchirchir kwenye orodha ya watimkaji watakaowania taji la mwanariadha bora wa mwaka 2020 kuna wapa wa Kenya tumaini kwamba tuzo hiyo itatua humu nchini kwa mara ya kwanza mshindi atakapotangazwa rasmi mwezi Disemba tarehe 5. Licha ya baadhi ya wanariadha wa Kenya kutikisa dunia katika fani mbalimbali za mbio za masafa ya kadri na marefu, hakuna mwanamke ambaye amewahi kujitwalia tuzo ya mwanariadha bora wa mwaka. Hafla ya kutolewa kwa tuzo za mwaka huu itaandaliwa na shirikisho la riadha duniani WR kupitia mtandao kwa sababu ya janga la virusi vya COVID-19. Licha ya kalenda ya mashindano mengi kutatizwa na COVID-19, Obiri alijivunia msimu wa kuridhisha kweli kweli mwaka huu. Bingwa huyo wa dunia katika mbio za mita 5000 hakuzidiwa maarifa katika mapambano matatu ya mita 3000 na mita 5000 kwenye kipute cha Diamond League. Na kufikia hapo na kunja jamvi la tama la spoti hadi hapo then kwenye tama jingine la spoti zidi kunita kiungo wakati Elvis Baya.
Tama la spoti ndani ya Lulu FM.
Bila shaka, rafiki yako wa dhati.